Kimoja na Kenya itajua haijui ama namna gani? Wakati huu ni kwa debe mpaka mwisho, tuondoe fedhea hadi sisi ni mawatchmen. Juzi Rais Ruto alitaka kuita Waluhya State House, akaamua kwamba akiita watchman atakuwa ameita Waluhya wote, na ukweli ile miziki yote walikuwa wanacheza State House ilikuwa ni ya Waluhya. Fedhea ya watchman, si ndio? Mambo ya aya, mambo ya kuchimba makaburi. Mwaka ujao tunaondoa fedhea kupitia kwa Sifuna. Tuko pamoja watu wetu. Mambo ya Oparanya ya kuomba kiti ya deputy tumekataa. Sisi tulikuwa na Mudavadi kama deputy, tukawa na Moody Awori kama deputy, tukawa na Omolo kijana kama deputy. Kiti ya deputy hatutaki, tunasema tawe. Sisi tunataka urais. Wakati huu ni nafasi ya Mluhya kushika kitu agawe keki ya taifa la Kenya. Mambo ya kuomba hatutaki tena, tuko pamoja watu wetu. Ruto anasema kwamba sisi tutapiga kura, alafu ataiba kura. Atajua ajui, atajua ajui. Sisi tutapiga kura ya kufukuza Ruto, si ndio? Na sisi tutachunga kura. Komando akikuwa ground, kura itaibwa kweli? Kura itaibwa kweli? Kuna wale ambao wanadanganya ya kwamba hatuwezi kushinda rais mwenye ako kwa kiti. Sisi tumejipanga. Kule mlimani Riggy G ameshika, kule Ukambani Kalonzo Musyoka ameshika, kule kwa Wakisii Matiang'i ameshika, huko Western Sifuna ameshika, mimi nimeshika Rift Valley. Formula ya Ruto iko wapi ya kwenda State House? Iko kweli? Anaenda eni? Anaenda eni? Huyo atakuwa rais wa kwanza wa kufanya miaka 5 na aende nyumbani, na akienda nyumbani si